Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Skambi aka 4G, na leo kwenye exclusive interview niko na Brother P Perfect Boy, P-Boy Striker, au sio? Leo niko na Brother P kwenye exclusive interview. Leo utakwenda kuishi naye, au sio? Inakuwaje kaka?
Mzuka.
Kama kaa harakati mishe vipi?
Naishi hivyo hivyo. Zinaenda taratibu. Maisha tunasukuma taratibu tu.
Ya, naona rangi inakuja hiyo kaka, rangi inakuja.
Nini? Rangi. Amna kawaida mbona? Kawaida sana, nipo fresh tu.
Alafu nikiangalia kuna kisilva fulani,
Wawe, amna kawaida.
ni gold na misilva,
Hai kawaida mwanangu. Yaani kacha tu nimezivalia kawaida, kila mara nazivaa. Na hata zina muda ya ndo kama hivyo.
lakini ni vya gharama sana.
Ya vina gharama kama hichi hapa nilichukua na cheni zake na vidani na nini zile rena yeye za kwenye masikio.
Na sio kama shilingi ngapi?
Yameweza kasema kwa jumla kuanzia hizi hapa na cheni na zile rena ni 70,000, alafu nilivichukulia dizimu.
Okay, 70.
Yeah.
Alafu kuna pete hapo la.
Hii pete ilikuja Uingereza, alafu aliniagizia Brother Jobe. Ilikuja na cheni zake nayo pia ya.
Yeah, ndo au kumlizia gharama yake.
Hamna sikulizia gharama.
Au sio?
Nilipokea kama zawadi tu ya.
Yeah. Vipi familia nasemaje?
Familia tunaenda taratibu, Mungu anasaidia.
Au sio? Vipi kazi zinaendaje?
Kazi zipo fresh.
Au sio?
Ya zipo fresh.
Brother P mpaka sasa hivi yupo kimya sana.
Ya nipo kimya na malalamiko nayasikia, lakini wamsikilizie pia tu hivyo hivyo, lakini nikija ndo tunaanza safari mpaka mwisho.
Au sio?
Kwa hiyo sijamute nani niseme sijazima, nimetulia. Nasikilizia issue fulani zikitiki, basi tunaanza na safari ya kazi ya muziki.
Au sio?
Yeah.
Ya, kwanza tuongelee issue fulani hivi kuhusiana na kazi zako. Juzi tulivyokuja kupiga exclusive na Nyagoman Beberu akawa anazungumza kuwa Brother P ni mtu wa kurizika.
Yeah.
Hivi kauli hiyo ina ukweli gani?
Yeah,
Yaani ameshafika sehemu fulani akarizika.
pia ishafika sehemu akarizika.
Yeah, cause
Mimi mtu wa kurizika ndio, lakini siriziki sehemu ambazo mimi naona kama sijatulia, sijakaa fresh.
yeah.
Lakini nikijisikia nirizike narizikaga tu kwa sababu niko fresh. Ila kwa maeneo ambayo nitakayoingia kama sijatulia hapa sijakaa fresh, siriziki, lazima niangalie jinsi gani ya kupambana ni tuso upande wa pili.
Au sio?
Yeah.
Anasema ndo kina Brother P anafika sehemu yani alipofikia amerizika, atamani kwenda juu zaidi. Cause labda waambie mashabiki wote kuhusiana hiyo kauli.
Mimi sitojibu sana Nyago, lakini nitaulizia tu yeye amefika wapi. Alafu pia amerizika yupo sehemu gani? Yeah.
Yeye anakuambia rizikage.
Alafu mimi narizikaga, ndio maana nakwambia kwamba muulizie yupo sehemu gani na pia narizikaga mimi nipo sehemu gani, basi hivyo hivyo.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Pia akasema kuwa Brother P ni mtu kama kubania wasanii. Cause ngoma ya kumtoa msanii na anapenda ingie pale. Vipi kuhusiana na hiyo kauli pia? Ha?
Ngoma kumtoa msanii afu najikuta niingie niimbe.
Yeah.
Kama ngoma gani anaifahamu yeye Nyago?
Amesema hivyo tu. Sijui kauli unaweza kuambia nini mashabiki.
Hamna, hamna. Alafu kazi nyingi za Team Striker tunazicharaza sisi. Kwa hiyo ikiwezekana Shobi akaniconvince Brother P ishi hapa. Naishi kama wadunge zilikuwa ni ngoma zao, lakini wameniambia niimbe. Na niliimba nikakaa. Babu ili nani? Sio babu, babu ni ngoma niliandika. Niseme nani wadunge, sawa. Nachukua ngoma nani ya Jimwage ile single ya kwanza. Na zingine Salakiaku ni ngoma ambazo ni approach, alafu zile ngoma ilibidi kuna ngoma baadhi mpaka waliniuzia niishi nazo fresh. Yani nikatoa hela wakaishi nazo akina Shobi, kwa maana management yangu sio akina Shobi.
Yeah.
Kwani nikijisikia kufanya kitu ambacho najisikia mimi lazima nitoe malipo kwa sababu ile ni lebo na wana management ambayo inawasimamia. So akisema hivyo ni kauli yake anajisikia kuongea, lakini pia aishi hapo.
Au sio?
Yeah, ndio hivyo.
Yeah. P kwa sasa hivi ni mtu aina gani?
Pia ni mtu hizi sana, lakini mpambanaji tu sana.
Yeah. Kwa nafasi aliyofikia ameridhika au vipi?
Pia hajarizika na bado anafanya kazi na nipo.
Au sio?
Sijarizika nafanya kazi afu bado nipo.
Yeah. Unazungumziaje au unazungumziaje kauli za Nyagoman kuwa kama akitoa mfano anatolea kwa Brother P? Kwa nini unahisi kwa nini anatoa mfano kwa Brother P? Kila kitu anatolea mfano kwa Brother P. Unahisi ni kwa nini?
Pia ni kaka yake.
Ni kaka yake.
Alafu pia amekutana kwenye game kitambo, lazima kwanza ajikompare na P au achukue matilafu ya kwenye kazi kuhusiana na P.
Au sio?
Yeah, ndo kama hivyo.
Basi.
Yeah. Kama kawaida mimi Thomas Kambi aka 4G, na leo tunazidi kupiga mwingi na Brother P Perfect Boy from Wadunge Worldwide. Au sio?
Yeah.
Yeah, na Brother P, tetesi zopo kwa sasa hivi ni za Shobi Yopa kuondoka timu Striker. Hizo taarifa mpaka sasa hivi zimekaaje?
Taarifa zipo sahihi, Shobi hapo Team Striker.
Kulikoni?
Amejisikia aishi kwanza Shobi kama Shobi, kama na Vivi Frank sio kama anavyoishi Nyago, kama alivyokuwa anaishi Avri. Kwa hiyo naye akajikuta asimame kwanza Shobi kama Shobi, na yupo fresh Shobi akisema yeye kama yeye, lazima mambo yaende.
Au sio?
Yeah.
Ya, lakini ilikuwaje mpaka aweze kutoka pale? Kwa sababu ilikuwa ni ghafla sana. Eti Shobi ametoka timu Striker, ilikuwa ni ghafla sana, hatukutarajia. Labda ilikuwaje mpaka Shobi Yopa aweze kujiondoa pale?
Ya ameweza kuzungumza ni ghafla kwa mafanzi kama walikuwa nisema walishamzoea Shobi Yopa. Ndio maana mashabiki walichukulia ni ghafla, yani ametoka afu hamna taarifa. Lakini waelewe Team Striker au staff nzima ya Wadunge Family ile ni shule. Sisi tunaishi na watu wenye tabaka tofauti, watu wa design tofauti. So Shobi ametoka ataingia mwingine, atatoka sasa hivi ataingia mwingine. Kwa sababu tunakuza, wanatoka wanaonesha mfano nje. Fighters aliishi Team Striker. Japokuwa alitoka kwenye maitilafu, ametoka kwenye nani, kwenye masharti ambayo yapo sahihi, lakini walielewa Fighter nani na wanajua aliishi wapi. Kwa Shobi naye wasikiliza wamuelewe ni nani na alitoka wapi fresh. Atakuja mwingine atamuelewa hivyo hivyo na kina Sevia, mambo anaenda. Kwa hiyo Team Striker ile pale ni shule.
Au sio?
Yeye ndo kama hivyo.
Yeah. So labda kulikuwa na lolote pale, unajua katika kundi ukosagi changamoto, labda kuna kitu kilitokea pale mpaka ikafikia hatua vikambana vipengele au vitu fulani fulani mpaka akaamua kuondoka pale, au ilikuwaje?
Pale hamna purugushani iliyopitika, wala niseme hamna kimbembe ambacho kilipitia kwenye timu ya nani ya Team Striker. Sema ni mkakati ambao niseme au niseme ni kitu ambacho kinaishi na wanaelewa watu wa kina Shobi. Naweza nikashangaa aongelee tofauti kwenye interview. Nitamuelewa tofauti au nitamfikiria tofauti kwa sababu anaelewa hali za pale Team Striker. Anazielewa Shobi. So naweza kusema tu yuko pale amejisikia kuwa single artist, lakini bado nyayo zake zinaishi Team Striker. Kwa hiyo support ipo huku huku. Tutamsupport sisi na hatujamtupa Shobi, hatujamfukuza Shobi. Kwa hiyo pale ni mkakati, ina maana mimi nafikiri hichi kitu ambacho kimetokea na mafanzi wanataharuki, ina maana mwaka kesho au mwezi kesho kingetokea tu, yani lazima. Yani lazima Team Striker ni shule, sio kama tunahifadhi wa artist pale, hapana. Yani ndo kama hivyo.
Watoke wajitegemee.
Yani management akipatikana lazima artist akae kama yeye, afu apambane, tuangalie ameelewa kazi vipi na amepata funzo gani pale apoishi Team Striker.
Ya, lakini moja kati ya malalamiko ya Shobi Yopa alisema kuwa alitoka pale hana wa kumbeba, hana nyuma kwake, cause hana management.
Yeah.
Swali hilo pia anamesema kuwa mtamlea. Swali hilo pia likoje mpaka sasa hivi hajapata management? Unahisi itakuwaje mbeleni kwake?
Yeye kawaambia kwamba ametoka kina hana management. Lakini mimi nahisi Shobi anaweza kukosa management. Na kama ametoka hana management ni mwenyewe amejisikia aishi kwanza hivyo. Na support anavyodai kwamba support ipo Team Striker ni kweli support ipo Team Striker, kwa sababu tutamsupport, tutashare link, tutamchezea connections zingine tofauti. Lakini ametoka, mimi nahisi kwamba ashapata management.
Ashapata.
Mimi nahisi soon tu kazi zake mtaziona, video au audio ambazo ata upload yeye Shobi. Yeah.
Yeah.
Ndio kama hivyo.
Swala ambalo mashabiki wanajiuliza pale, Team Striker alikuwa ni timu nzuri, wana upendo kwa ushirikiano mwingi. Kitu ambacho kutegemea ni cha kumuona Shobi Yopa hayupo pale tena. Labda waambie mashabiki lolote au waweke sawa mashabiki kuhusiana na Shobi kuondoka pale, au ni kwa ubaya au si kwa ubaya, au ni kukuza au ni kuendeleza.
Yameweza kuongea in short kwamba Shobi na P-Boy na Sevia na Uba na Fighter ni family. Waelewe kwanza hicho, tofauti na mziki. Alafu tunaishi kifamilia pia hadi kwenye kazi ya mziki. Kwa hiyo Shobi ametoka pale ni kiroho safi. Alafu ni mpango ambao ulikuwa unaishi, ina maana angetoka mwezi kesho mngesikia hivyo hivyo. Hata ingefika mwaka kesho na ratiba yake imefikia, Shobi mngesikia yupo Team Striker. So naweza kusema kwamba wasinungunike sana au kufikiria vitu vingi kuhusiana pia au Shobi, hapana. Hii ni family, wamsupport Shobi, wasupport Team Striker na P-Boy pia wamsupport kwa sababu ni familia. Alafu kinachotembezwa hapa ni issue ambazo zinaishi kwenye crew na management inafahamu. Yeah, kwa hiyo in short tu ni kwamba ametoka kwa nia nzuri na sio kwa ubaya.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Ndio hivyo hivyo.
Yeah. Shobi ni mtu ambaye mlizoeana sana kufanya mambo mengi, kushirikiana kwa vitu mbalimbali. Unahisi itakuathiri vipi baada ya Shobi kujiondoa pale Team Striker?
Shobi ataishi. Mimi naelewa wadogo zangu wote wataishi. Hata kama nataka nimfukuze Sevia au niseme Sevia wamepata management, Sevia ana uwezo wa kuishi tu fresh. Fighter aliishi, ataishi Sevia, ataishi Shobi, ataishi Uba fresh. Ndo kama hivyo.
Yeah. Tunazungumzia kuhusiana na swala la mlivyoishi, labda mlishirikiana kwa kuandika ngoma au kufanya vitu mbalimbali. So kwa mtengano huo unahisi vitakuathiri vipi wewe kama CEO, Shobi kama mkono wa kulia wa Perfect Boy? Unahisi hapo mbele itakuwaje au itakuathiri vipi hilo swala?
Yaani kujasiri mimi kukuta kama nimeathirika vipi, yani kujihisi ule upungufu wa Shobi au hamna. Mimi pia sinaga mtu ambaye anaweza akasema akae nyuma yangu mimi anisimamie kuhusu uandishi au kuimba. Sijinaji, lakini naongelea kwanza mimi kama mimi na ninavyoishi kwenye kazi yangu ya muziki. Kwa hiyo Shobi ni mkono wangu wa kuume ndio, lakini akitoka naishi na mikono yangu mimi mwenyewe hivi hivi. Afu naenda yani. Kwa hiyo niseme tu Shobi lazima nijikute kupata stress fulani kwa sababu ni mtu ambaye niliishi naye kama mdogo wangu wa karibu sana. Lakini sio kwamba ataniasirisha kwenye kazi kwamba akitoka yeye ndo nashindwa kuimba au ndo nashindwa kuandika au niseme ndo Team Striker imefika mwisho. Hapana. Team Striker itaishi na haipo mpaka muda huo.
Au sio?
Yeye ndo kama hivyo.
Yeah.
Yeah. Ila nitajihisi kuathirika kwa sababu Shobi ni mtu ambaye nilikuwa naye sana karibu. Ni mdogo wangu karibu sana, ndo kama hivyo.
Au sio?
Yeah.
Ya, labda tutarajie kwa Uba, kwa Sevia, mambo kama naye.
Ya Sevia kujipeleka mwenyewe au Uba?
Yeah.
Yeah, inawezekana. Yeah.
Kwa nini ikaanzia kwa nini ikaanzia kwa Shobi Yopa?
Ilianza kwa Fighter.
Ilianza kwa Fighter. Fighter ulisema kuwa kuna vipengele fulani fulani vilimshika. Kwa nini ikaanzia sasa rasmi kwa Shobi Yopa?
Mimi naongea vimeanza kwa Fighter kwa sababu gani? Fighter alitoka kwenye kauli ambazo zilikuwa hazipo sahihi. Yaani alitoka kwenye mambo yake ambayo hatuyaelewi sisi. Lakini tulikuta hiyo nani, tulikuta hicho kipengele cha kusema kwamba artist ni mtu ambaye anaweza akajipeleka kwenye crew ya Team Striker. Lazima Fighter aanze kutumia kile kipengele mara moja, kwa sababu tungeishi naye angeleta mambo mengi afu ingeonekana pia ni tapeli kwenda na wakula hela. Lakini ibidi sisi tumchukue, kaa na uanze kazi yako binafsi. Lakini Shobi aliomba na ikabidi apewe aanze kazi yake binafsi, ndo kama hivyo. Yeah, ndo kama hivyo Fighter ametoka na ameanza kazi zake binafsi. Ina maana Shobi anaweza akatoka hivyo hivyo na akaanza kazi zake, akatoka Sevia, akatoka Oba Fresh. Kwa hiyo pale ni timu, afu tunaishi kama shule. Ukipesi class basi unasepa unaenda. Ndo kama hivyo. Kwa hiyo Shobi aishavuka vipengele baadhi ambavyo vinaishi kwenye mikataba pale Team Striker. So na upata management sema kibani alijisikia kutoka afu hajafungua channel. Lakini akitoka mtu akumsupport Shobi anaenda fresh. Ya ndo kama hivyo.
Kwa Shobi alijiondoa peke yake.
Shobi da apewe channel aanze kazi ye Shobi kama Shobi. Lakini tusimtupe sisi kama wakubwa zake au kura nyumbani. Kwa tunaishi hivyo hivyo, tupo fresh.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Asante.
Yeah, kama kawaida mimi Thomas Kambi aka for jina leo ni Follow My Story na brother Perfect Boy CEO from Wadunge Worldwide. Yeah, na brother, swala lilopo kwa sasa hivi au tetesi zilizopo au uvume uliopo kwa sasa hivi ni mahusiano mapya ya Huba pamoja na Stone Wezi. Hizo taarifa kwako umezipokeaje?
Taarifa za Uba kutoka na Stone Wizi. Au mimi akasema labda nimesoma caption lakini sijafungua interview nisikia alichoongea Aristoni au alichokiongea Uba. Lakini inawezekana Wizi ni mwanaume, Uba ni mwanamke. Yeah. Inawezekana wenda.
Kwa ulipokeaje wewe?
Afresh mimi sio naongelea mahusiano. Yeye ni mwanangu wa timu tunaishi naye kimziki, lakini sio naongelea mahusiano yake kimapenzi. Uba ni mwanamke anajielewa mwenyewe.
Ukizingatia bado anatoka kwenye unyumba na kujikita kwenye mahusiano, unahisi kama kuna kitu fulani pale?
Sasa hizo ni issue za kudili Aristoni na Richukelo.
Yeah.
Yeah.
Labda uliwahi kukaa naye chini baada ya kusikia hizo skendo, ukakaa na Uba kama mdogo wako chini ukamwelekeza hivi ni hivi, bado hivi na hivi, labda uchukue hiyo time.
Uwezekano wa kuongea naye upo, lakini sema mimi sijajisikia kuongea na Uba kuhusiana na hizo issue za kusema kwamba au nikae nimuulizie unatoka na nani au Aristo anakutongoza kama vipi. Haiendi, hapo mimi sielewi. Kwa hiyo kama atampakiza mimba Ni issue zao watakavyoelewana wao. Kama wataishi kwenye mahusiano tu ya kimapenzi kawaida ni watakavyoelewana wao. So P ni P tu fresh.
Au sio?
Madhara ni ya wizi, fresh peace.
Madhara ni ya wizi. Au sio?
Hizo hivyo hivyo.
Labda Wisi kutoka na Stone Wizi kimahusiano au bahati mbaya akapata mimba, Wisi kama ni njia mojawapo ya muziki wake kushuka au kipaji chake kushuka.
Unajua kama ajikalify mwenyewe, meweza kashindwa ni mcontrol vipi? Lakini akizaa tena kwa muda huu ni mojawapo wa kumpoteza, yani niseme wa kumpoteza idea yeye kufanya kazi. Lakini mwanamke na akijisikia siwezi nikabisha naye mimi. Uba ni mwanamke, Aristotle kama tulivyoongea ni mwanaume. So wanaweza wakaishi kimahusiano inawezekana, lakini akipata ujauzito kwa muda huu tena au kwa miezi hii au mwaka huu, lazima atayumba. Alafu Uba ni mtoto wa kike. Ndo kama hivyo.
Au sio? Labda kwa upande wa Team Striker akikazi itakuwaje?
Kikazi kwa pana Team Striker Uba kuchukua ujauzito.
Yeah.
Tunaishi fresh.
Mnaishi.
Poa.
Anafanya na kazi na hivyo hivyo.
Tunaishi sisi Team Striker, Uba ataishi anavyojisikia yeye.
Au sio?
Kwa hiyo tunaishi sisi kama Team Striker fresh.
Kwa kuna ule akichukua mnamtupana naye au ndo akijifungua tena kazi inaendelea kama kawaida?
Sasa ni kufuatana na mikakati ambayo alikuta round ya pili. Kwa maana alitoka kwenye mambo ya mazingizonga hapa tukuelewa na watu wakajisikia kumuonea ule huruma akawa amerudi. So akirudia tena kama hivyo unavyodai hapo, atacheza na mikakati ya kundi. Mimi siwezi nikasema kama anarudi au haturudi. Inaweza akaenda mazima na anazima huko mambo anaishia hapo hapo. Au akajisikia kufuatana mikakati ya kundi arudi na akarudi akaanza kazi tena.
Au sio?
Kwa hiyo sasa nika confirm kwamba anaweza akarudi na asirudi.
Yeah. Nakubali sana.
Yeah.
Yeah. Labda waambie mashabiki neno lolote kuhusiana na hayo mahusiano ya Stone Wizi na Huba.
Sasa mimi mahusiano ya Uba na Stone Wizi mimi naongelea kitu gani Mungu? Ni fresh. Ni fresh kadri watakavyoishi wao, niseme watajisikia kuishi kadri wanavyoelewana wao.
Yeah.
Kama hapo kwenye mahusiano basi waishi wanavyoelewana wao. Kwa mimi siwezi nikasema kama nitaongea hichi hapa au niwatakie hichi hapa, hapana.
Au sio?
Ni wao tu na life yao na hela ziishi fresh poa.
Nakubali sana.
Yeah.
Yeah. Neno la mwisho kwa Mr. Shobi Yopa.
Nampenda sana Shobi.
Au sio?
Yeah.
Yeah. La mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV na kwa mashabiki wa Perfect Boy.
Kwanza mimi sema fans wangu wote nawapenda, mafans wa Team Striker, mafans wa Alexander TV wote nawapenda. So kikubwa ni kwamba wajaribu kutembelea channel ya Team Striker ya Alexander. Waache wanabofya wa subscribe channel zetu, alafu kazi hapa soon tunaishi nazo mpaka kileleni hadi mwisho yani.
Au sio?
Yeah, ndo kama hivyo.
Nakubali sana.
Asante.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Thomas Kambi aka 4G. Na leo ilikuwa ni Follow My Story na Brother P Perfect Boy kwenye exclusive interview ya leo, au sio? Behind camera niko na mwanangu Director Zege, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.